Lakini ukubwa hilo jina pia watu wengi wanafahamu. Mimi sio mjuzi sana kwenye hayo mambo. Lakini pia kama walivyokuwa Barnaba Classic, basi Mo
Mm. Inakaa
Yudi.
Hivi Barnaba ama Mohamed, unahisi kuzoea kidogo inakuwa shughuli eh? Unahisi ni kwa nini watu wengi wanasema kwamba umelazimishwa kubadili dini na mpenzi wako?
Sijawahi kushughulika navyo hivyo. Ndio watu.
Mm.
Unajua kila mtu ana opinion zake za kufikiri.
Mm, mm.
Watu wengi wamejua juzi tu baada ya interview yangu na Millard Ayo.
Mm, mm.
Ndio ikaenda ika spread out kwa ukubwa, lakini muda mrefu sana mimi nimekuwa Muislamu.
Oh.
Na it's not big deal, yani hata kumradhi journalist wengi wamekuwa wakinipigia, ndio imekuwa kama headline.
Mm, mm. Bana sasa Mm, mm.
Yani unajua, hebu tuelezee imekuwaje? Yani sasa hivi kichwa cha habari kidogo Mopao amefanya hivi na hivi, Mohamed Mudi.
Yeah.
Yani imekuwa kama you guys na I'm sure and I'm 100 sure ningekuwa sio Barnaba isinge spread it out hivi, ningekuwa mtu wa kawaida isinge, lakini tayari Barnaba reference ni kubwa, awareness ya watu kubwa, watu wanaoamini na wanaotusikiliza. Lakini sio, sijaua, sijambaka mtu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Kila mtu anaruhusiwa kufanya kile anachoona sawa. Kuhusu noise na kelele, watu mara nyingi hawatushughulishi sana.
Yeah.
Kelele za watu ambao wanakupangia maisha. It's not really matter.
Mm.
Let's keep good music alive. Tulikutana kwenye muziki, let's
Yeah, for sure.
Si ndio eh?
support music.
For sure, for sure.
Lakini kwa nini ulibadilisha dini?
Sasa ni vitu vya kawaida tu Sudi. Nikwambia kwa nini umevaa hiyo mask hapo, utanijibu ni maamuzi yako na namna ambavyo umeona iko sawa tu. Kila mtu ana maamuzi yake.
Mm.
Scratch anajua kule Stars Scratch yani msisumbue.
Yeah.
Sema shout sana kwa Lama asubuhi kabisa akamposti kaka yetu Mohamed hapa kwa bana, walikuwa wametoka
Mwamba.
Masjid.
Masjid eh? Jambo jema sana, lakini unajua Barnaba, unapofanya uamuzi kama huu kiukweli, hata kwa ngazi ya familia huwaga kidogo sio kuna ugumu, yani kuna zile oh, bwana tujaambiana, mshua wako alichukulia baki mimi mshua wako tutazungumza naye siku moja.
Kuna ugumu.
Watu wote wanafahamu, na mshua ni mtu wa kwanza ambaye anafahamu.
Mm.
Lakini pia second, mimi I think tunafahamu wote kwenye swala la imani, mtoto anapofika miaka 18 over 18 anaruhusiwa kuchagua anachojisikia, hasa kwenye upande wa dini. Of course tunaamini hizo strategic za kifamilia, unatoa report, ni vyema kupata baraka za wazee.
Yeah.
Of course mzee anajua, familia yangu baadhi inajua na watu wengine wote wanajua. Of course mimi akijua mzee wangu sema mamangu alishatangulia mbele yake. Lakini watu wasahau marehemu mamangu mimi pia alikuwa anafanya imani ya Kiislamu. Marehemu bibi yangu alikuwa Muislamu, babu yangu ni Muislamu. Mzee Albini Ali binti Mnonya. Kwa hiyo kwetu Uislamu pia upo, sio kitu kibaya sana.
Mm.
Lakini imekuwa big deal sana, ni watu wanavyozungumza yani.
Kwa sababu nini eh.
Mao sasa imekuwa sasa ile unajua imekuwaje. Lakini pia nadhani presentation yangu hapo nyuma awali imeonekana, of course mimi nimetokea kanisani, nimefanya shughuli zingi za kanisa na support na naheshimu dini, na hamna kitu chochote kibaya cha Kristo ambacho kimemfanya Mopao abadilike kwenda huko, hamna chochote.
Yeah.
Ni kila mtu ana maamuzi yake tu kwenye anachochoose. Hakuna mtu amemsababisha Barnaba au kama watu wanavyosema labda mwanamke, hapana.
Mm.
So kwa hiyo moja vitu ambavyo nimeweza kuishi kwenye huko, I've been again for so miaka 18.
Yeah.
Katika character ambazo nimewahi kucheza, kuna character, kuna muda unakosea, kuna muda unapatia, kuna muda watu wanakusema. You can't be perfect 100%.
For
Yeah, sure.
Unapokuwa kwenye kadamnasi ya kutengeneza ujio au uzio wa watu wengi kutazama kama kioo cha jamii, tegemea mambo kama hayo, watu kukupangia hichi, kusema hichi kiko sawa, hichi kiko sawa, hatujaua.
yes.
Ni tofauti labda ingesikia Barnaba kabaka, hapo ingekuwa ni kitu tofauti, lakini kikweli ni imani, swala la kimungu. Wewe uliyekuwa Muislamu, uliyekuwa Mkristo, wote mlango wetu ni mmoja, iwe peponi iwe motoni, wote tutaenda.
Ni moja.
Kwa hiyo ni yale yale tu. Kuna watu India wanaabudu ng'ombe, itakuwa mimi bwana Mopao
Basi kakaangu.
Sawa sawa. Na katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu unafunga na Shemela bado uko naye pika pakua.
nafunga, niko kwenye mfungo hata hapa. Sasa nadhani it's a private things. Mama yupo Sudi, kama ni mahusiano atapanya nao wako kwenye mahusiano. It's not necessary sana kuvizungumzia, lakini bibia yupo. We thank God for everything what we have. Tunafurahia mahusiano yetu na mengine nadhani ni private, sisi mimi na bibia.
Yeah.
Zipo za kunyapia nyapia ambazo zinadai kwamba mlishafunga ndoa ila mwezi wa 6 ndo mtakuja kufanya sherehe.
Mambo.
Inasemekana, lakini
Ina
inasemekana.
Inasemekana.
Sasa wewe ndo utuambie.
sikia, ina
Inasemekana
basi na mimi mwenyewe inasemekana nimesikia kwako.
No.
Bale washikaji zangu, wakati tumeanza Hot 3 hapa, au sio? Tumeona the way ambavyo Barnaba umetengeneza classic songs nyingi sana.
Yo,
For sure, for sure.
Tumevibe nazo kinoma noma.
noma sana.
For sure.
Unazingatia kitu gani especially kwenye kuandaa project zako ambazo unazitoa kama zinakuwa hits na zinaishi mpaka sasa hivi?
You know, mimi niko kwenye game muda mrefu sana. Mimi ni mmoja ya kijana ambao nimekuwa Simba Bridge.
Yeah.
Ni daraja ambalo limevusha watu wengi sana kuendelea kwenye safari zao za muziki. Na namshukuru Mungu sana, lakini sijawahi kuzoea kitu changu cha umaarufu. Yaani najiogopa kabla watu kuogopa. Anguko langu naliogopa kabla watu kuniona kama naanguka au naenda kwenye kuanguka.
Na sijawahi kuzoea jina langu wala kiti changu cha umaarufu. Na wala umaarufu haujawahi kuni overdrive. But second, pia sijawahi kuwa mshamba umaarufu. Kwa hiyo mimi ndo msanii pekee ambaye hujawahi kunisikia na beef na mtu, sio presenter, sio DJ, sio msanii mwenzangu.
Yes.
Kwa sababu maisha yangu mimi na mimi, sijawahi kushindana na mtu. Kama kuna mtu anashindana na mimi basi anashindana na kazi yangu. Lakini pia sijawahi kuishi kwenye kumsujudia mtu au kumwamini mtu au kusema huyu fulani bila fulani, sijawahi. Kwa hiyo ukiniambia kwa nini nimeendelea kufanya hits na kufanya kazi nzuri, kwanza naogopa kile ninachokifanya. Sijawahi kuzoea umaarufu wala sijawahi kuzoea jina langu.
Yes.
Lakini pia inapofika swala la kutoa nyimbo ninaogopa zaidi kuliko kwenda kusikia nyimbo imehit.
We.
Yaani ni kitu ambacho nikuelezee, yani nikitoa, yani hit, nikitoa hit song ika hit
Kwa sababu gani?
Yes.
na kuwa kwenye mtihani mkubwa kuliko nikitoa nyimbo haijafanya vizuri. Kwa sababu nikitengeneza hit na lazimika kufanya more hits, inanipa pressure zaidi.
Inakupa pressure zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa mwoga kwenye ufanyaji wa kazi, lakini pia ni mtu wa perfect kwenye kila kitu. Mimi uliza producers wote wananifahamu. Of course mimi nimesoma THT, nimesoma Nairobi, nimesoma tena London, masuala ya muziki, na sehemu zote nimegraduate.
Ni patamu hapo.
THT ni graduate, tena Moon Nairobi nimegraduate, London ni Asha New Look Foundations kwa chuo cha Asha to graduate.
Yes. Yeah.
Lakini somo langu kubwa Asha Raymond huyu huyu.
Asha Raymond au? Ah.
Marekani hiyo baba.
Kwa hiyo somo langu kubwa mimi nilikuwa nasomea engineering.
Mm.
Vizuri, kama mwalimu wa kufanya finishing.
Yes. Yeah.
Kwa somo la mix na mastering kwangu ni kitu ambacho nimecheza nacho na kukua nacho. Kwa hiyo when it comes to mix na kumaster wimbo au audio, mara nyingi huwezi kusema mpaka kufanya wimbo mbaya, labda video iwe mbaya. Kwa hiyo ni mtu wa perfect, ikija nyimbo yangu nikirekodi, uliza producer ambao nafanya nao kazi wanapata tap sana kwenye kumix nyimbo zangu.
Yeah.
Kwa sababu anajua Mopao ana sikio, Mopao ni producer, Mopao ni composer, Mopao ni creator, anajua.
Mm.
Kwa hiyo na mimi huwa natoa uwanja wa kusikiliza, natoa mawazo mapya kwa sababu siwezi kufanya vitu vyote mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kuendelea kupata vitu vilivyo bora, lakini sijawahi kuzoea umaarufu wangu wala jina langu. Nadhani hiyo ndio sababu pekee ya kunitia hofu na kuwa mwoga kila siku kufanya kazi nzuri.
Mm.
Safi kabisa.
Yeah. So ukaribu wa wasanii waliopita THT baada ya Bosi Ruge kufariki sasa hivi uko vipi mahusiano yenu? Kwa zamani tulikuwa tunaona Barnaba na Ball na Lina yuko na Amini, lakini sasa hivi kidogo naona it's different.
Yeah. Yeah, kikweli hata nikikuuliza utaniambia kitu. Wewe marafiki zako wengi ambao umesoma nao shule uko nao sasa hivi.
For real nipo nao.
Kwa hiyo maisha yanatulazimu, uko nao?
Yeah, nipo nao.
Sio wote.
Yeah.
Mimi niko nao wote.
Sio.
Sudi upo nao.
Vita,
Nataka kusema sio wote.
Vita.
vitani hapo.
Yaani positions za maisha zinatulazimu tuache watu tunaowapenda.
Mm.
Na kwenye maisha kuna muda ni lazima upoteze vitu unavyovipenda upate vinavyokustahili. Mara nyingi Mungu atupe vitu tunavyovipenda, anatupa vinavyotustahili. Mungu hakupi unachotaka, anakupa kinachokustahili.
Yes.
Kwa hiyo ni better hata kwenye maisha sometimes kuna watu unaowapenda watakaa mbali kidogo. Sio kama unawachukia, tunapendana kwa mbali kwa sababu majukumu na positions za kazi zinatulazimu.
Mm.
Wewe leo tumekaa hapa una security unaniangalia, tumekaa naweza nikakushika koti lako hivi. Lakini leo asubuhi ukatangaza ndio umekuwa rais wa nchi, sitakusogelea wala utasimama hivi tulivyokaa hapa. Sio kama unatamani hivyo, lakini protocol zinakulazimu. Kwa hiyo mimi THT nakwenda, ni mwanafamilia, nashiriki na support.
Mm.
Ruge alitufundisha upendo,
Yeah.
Mm.
lakini majukumu ya kazi hayawezi kusababisha mimi ni lol na Amini au Lina all the time. Dito ameshakuwa mkurugenzi huko sivyo kwenye kampuni gani ya mambo ya kubeti.
Yeah.
Amini anafanya shughuli zake za muziki, alikuwa na bendi Dodoma juzi juzi nimeona Bushoke. Lina sometimes namuona Arusha yuko hapa na shughuli zake za kazi anafanya. Barnaba yuko na Itable Sound Entertainment Company na mataasisi kibao na lazima kukaa studio ku create jingle za watu, kufanya mafinish makazi ya watu. Kwa hiyo kikweli we have so many things ambavyo vinatulazimisha tuwe busy.
Yeah.
Sio kama hatuonani au hatupo vizuri, tuko vizuri.
Yeah.
Alafu pia kuna watu wamezoea urafiki wa mitandao, tuloli tupige picha Instagram tu kwamba tunajuana sana, tunapendana sana. Hapana.
Mm.
Mimi kuna watu ni washikaji zangu na hawajanifollow Instagram.
Yeah.
Umeona mambo hayo?
Yaani ni mshikaji wangu na tunaongea, ni rafiki yangu, mimi nimemfollow hajanifollow Instagram.
Eh.
Ni mshikaji wangu kwa sababu mimi yeye hainishtui, mimi sijakutana naye Instagram. Vanessa ni dada yangu lakini amenifollow Instagram. Alikiba ni mshikaji wangu sana lakini hajanifollow Instagram, na sio mimi, Alikiba hajafollow mtu yote. Na ni rafiki yetu. Haimaanishi kama hatupendi, lakini hatujakutana Instagram.
Yes.
Yeah, for real.
Yes.
Mapenzi hayapimwi kwa mitandao.
Ah, kabisa kabisa.
Asante sana.
Kwa kweli. Sema ile ya Vanessa ile
Eh.
Mkubwa alitoa.
ile kama shoka, ile shoka
Maniga wote.
Eh.
alituondoa wengi.
Ah.
Ndio nasemaje? Yaani nasemaje? Hata mimi na wewe nikifuatilia Kennedy, mimi na wewe Twitter sio marafiki.
Yeah. Oh, kabisa kabisa, uko sahihi, uko sahihi.
But it's not matter kusema mimi na wewe sio washikaji, tunaongea.
Ah, uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo Kennedy na lile la Vanessa limekukuta.
Ni kawaida.
Asa, no, baada alikuwa afaa usafi mwache.
Ni kawaida.
Yo, tuko na Barnaba kwenye Double XL na mimi ningependa kufahamu Loud Sounds Different inafanyaje sasa hivi sokoni?
Yeah.
Ah, mzee, number never lie.
Mm.
Yeah.
Number never lie. Juzi uliona nimepata plaque za Boomplay tatu.
Yep.
Oh yeah.
Si ndio? Moja 30 million kwa wimbo mmoja ambao kwa stream za Love Sounds Different kwa miezi 4.
Streams.
Alafu nina overall ya 30 million pia. Alafu nina 8 million ya wimbo Hadithi Barnaba featuring Diamondplatnumz. So as you can see, since when I was born to the music sijai kupata albamu yangu ya Gold, kama unakumbuka Sudi, mwaka 2018, si ndio? Ina miaka 3. Hata stream 10,000 pale Boomplay haikugonga.
Yakupata.
Do.
Mpaka sasa hivi na stream si 5,000, 5,500.
Do.
So as you can see, Love Sounds Different ina miezi 4. Tuseme huu ni watano. Overall ina over album kama album ina milioni 30 stream Boomplay peke yake. Achana na Spotify, Twitter, Amazon, the whole digital platform outside.
Yes.
So as you can see namna gani uwekezo na investment ya Love Sounds Different imekuwa kubwa, lakini pia tumefikia nusu ya lengo ambayo tulikuwa tunalihitaji. Na shout out to my team na everybody ambaye amesupport on different angles kiukweli.
Oh yeah, oh yeah.
Sawa sawa.
Yes, we made it.
So
Na kwenye album ya Love Sound Different hapo hapo kukazia wanasema.
ndio.
Ile ulifanya executive na producer alikuwa ni Diamond, ndio?
The executive producer.
Executive producer. Sasa hivi umetoa Nampenda ikiwa ni nje ya ile album. Makubaliano yenu bado yanaendelea, mnafanya kazi pamoja au mshatupana, iliishia pale kwenye album?
Oh, mimi na Diamond ni washikaji ambao tupo, we bang for so long sana. Na ukaribu wetu ni mkubwa sana kwenye urafiki, kindugu mpaka kibiashara tulipoingia.
Okay.
Na nikikwambia kitu, ni one of the mentor ambaye a participate kwenye kumwamulia Barnaba chochote, lakini ni moja one of the best pilots sasa hivi ambaye nikiwa na jambo langu namshirikisha, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye game ya muziki muda mrefu sana, lakini strategic ya how you can manage your business kwenye muziki au music sikuwa nafahamu sana kama nilivyokutana na Diamond na akanielekeza building marketing, social marketing ya muziki inakuaje, biashara tunafanyaje, soko likoje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikweli shout out to him, na vitu vingi ananishauri na ananisupport. Tunaongea, ukaribu wetu ni mkubwa sana, na kwenye maamuzi ya sasa naendelea mwenyewe, lakini vitu vingi pia napata ushauri kwake. Bwana mzee, tunafanyaje? Nataka kupeleka hili, unaonaje?
Yeah.
Vipi tufanye vipi, tuende wapi? Na asiyekubali kushindwa ni mshindani. Kimziki na kibiashara, I mean, kibiashara Diamond ametangulia sana kwenye masoko ya kimataifa, lakini anafahamu vitu vingi.
Yeah.
Na mimi nilichukua uamuzi wa kuendelea kujifunza kwa sababu yeye kibiashara ameenda mbali zaidi.
Yeah.
Na why not sasa nisiende ku line vitu vingi?
Yeah, kweli.
Na ukiangalia kupitia hilo nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kikweli.
Safi.
Ndio maana nimekuambia mwanzo, number never lie.
Yeah. So ukifanya maokoto ya album yako ya Love Sounds Different, au sio? Inaweza ikawa imeenda kama, inaweza ikawa imechukua kama jumla kama bei gani hivi kwa maana ya zile total streams na mitonyo ambayo imeingia. Inaweza ikawa imetengeneza kama shilingi ngapi? Hiyo ni kwenye streaming service tu peke yake.
I don't really like to mention my revenue and royalties. Sometimes pia inakuwa inakata moyo, lakini pia ni kama mimi huwaga natafsiri kama mashauzi hivi. Ni kama unajishongondoa sana.
Yeah, lakini inakuwa ina inspire watu.
Yes, lakini takwimu zetu tulisema ikifika miezi 6 tutatoa the whole dashboard ya Barnaba, how tume overall revenue na stream the whole digital platform tutaisema.
Yeah.
So over 6 months bado. Lakini so far so good, we are good. Nimekutajia platform moja tu ya Boomplay, unaweza ukaona ukichukua 30 overall na 30 ya Love Sounds Different tayari ni 60.
60, yeah.
Si ndio? Ukichanganya na 8 ya Hadithi ni 68, si ndio? Sasa guess what? Ukichukua Spotify, YouTube, kwa sababu YouTube Hadithi mimi na Diamondplatnumz ina 6 million sasa hivi video. Marry Me na 3 million viewers, si ndio? Miezi miwili si Sayuni na milioni 2 nakimbia.
Yeah, yeah.
Hadithi ngoma zangu zote ni karibuni overhit na zote zimegonga namba kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikija kuchanganya na msho nitakuwa niko kwenye namba ambazo sijawahi kuzifikia, lakini hii sio Barnaba kufanya muziki mzuri, ni juhudi za Watanzania kuniunga mkono kusikiza muziki wangu. DJs, the whole presenters outside, vituo vya radio, TV station, the whole media station ambao wamesupport, mwanangu, wanangu, rafiki zangu,
Yeah. Yes. Yeah.
management yangu, timu yangu nyuma, Creative on Digitals, watu wengi ambao wameparticipate kuhakikisha Love Sounds Different imefika hapa. Kwa hiyo kikweli sio peke yangu, ni watu wote ambao nawashukuru, lakini kwenye kusema ni kiasi gani nadhani
Yeah.
Wasubiri kidogo,
wasubiri kidogo.
Labda John Jackson alikuwa anamaanisha kwamba kiasilimia uiweke kiasilimia, yani kulinganisha na nyuma, maokoto ya
miezi 6.
Mapato.
Yeah.
nyuma.
Mapato ni makubwa sana. Sababu kumbuka mimi albamu yangu iko under Ziki Media. Na inafahamika Ziki Media huwa wana invest before na after.
Yeah.
Oh.
Kwa hiyo mimi mkataba wangu pale siwezi kusema mambo ya kimkataba ndani zaidi
Okay.
Wa moto.
wa moto, lakini shout out to my team Ziki Media.
Waliweza kuivaa hadhi ya Barnaba Classics in the building over 18 years. We celebrate 18 years in a game. Waliheshimu hilo na walivaa kiwango kinachofanana na Mopao.
Yeah.
So I didn't mention the numbers, lakini I thank God for everything what I have. To be honest, I'm good. When I'm saying I'm good, I'm good.
Na tunakuelewa kaka.
Yes.
Bwana.
Lakini second, Sudi, Kennedy, John, mnafahamu strategic ya Barnaba before, image ya Barnaba before, na sasa hivi Barnaba Mohamed Mopao Classic,
Yeah.
My endorsement.
my endorsement unaona strategic. Sasa hivi nimekuwa balozi wa Mr.
Yeah.
UK, balozi wa mavitu kibao, na endorsement kubwa nyingine ya simu sihitaji, lakini inakuja hapa karibuni.
Yes. Safi.
Lakini pia matrip yangu umeona Ulaya, nchi za nje, lakini pia namna ambavyo nimeweza kupata kupitch kwenye ma playlist makubwa ya kidunia, kama mfano kama juzi Audiomack, album yangu imekuwa top album African, ndio album namba 5.
Ah.
Safi.
Kwa Tanzania nimekuwa Barnaba peke yake.
We.
Ukitoka juu kuna Asake pale, kuna Barna Boy, afu kuna Mopao yuko chini pale.
Safi.
Bwana.
Kwa hiyo hivyo vitu ni mafanikio makubwa sana, lakini pia namna ambavyo ukiangalia image zangu, social digital platform zangu, mpangilio strategic, unakuja kuona kabisa kuna watu wametoka na kuna kazi imefanyika. Kwa hiyo yes, yes.
Kazi imefanyika, watu wamekuwa busy.
Nilipata za kunyapia nyapia kwenye hapo hapo kwenye Love Sounds Different.
Una
Yes.
Bwana, maokoto yake ni makubwa kiasi cha kwamba nilikutana na manani yale
na Mopao.
gari za kokoto
Acha.
zinaelekea chini huku mitaa ya Mbweni Mbweni huku.
Kitu kizuri.
Mbona jumba unalitengeneza kubwa sana mzee?
Mimi nili
Kama anaenda kuishi hapa tembo, kifaru yani.
no, mimi najenga nyumba ya ndoto zangu.
Safi.
Okay.
Kennedy anajua kama ni hela tumeanza kuzipata kitambo sana.
We mwacheni Barnaba jamani.
Watu wengi wasiofahamu, sipendi kuzungumza mambo ya hela, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Na mimi ni one of the best artists ambaye nafanya corporate show na corporate endorsement mara nyingi every single years. Mimi ndo msanii ambaye nimefanya kazi na mashirika yote makubwa kwa sababu ya image yangu sio ya kusuasua kwenye engo yote ile.
Yeah.
Na wanakuambia the way you look, the present, the way you look, the present, the way you speak, the way you are.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho namshukuru Mungu, maisha yangu ya muziki yamekuwa kwenye endorse kwa sababu nilitengeneza hiyo character. Mashirika ya ndege, mashirika ya simu, mashirika binafsi, sio binafsi ya kiserikali, nimefanya mara nyingi kwa sababu ya image ambayo nimetengeneza.
Yeah.
Na kuhusu kujenga hiyo nyumba, najenga nyumba ya ndoto zangu.
Safi.
Nilikuwa na ndoto ya kujenga nyumba ambayo itakuwa ina kila kitu ndani. Kwa hiyo yale unaona naendelea yale, labda mngemuuliza contractor yangu asei watalielezea hilo, lakini isikutishe kuona gari za kokoto Bwana Sudi.
Yeah.
Wewe.
Ni nyumba ya ndoto zangu, na nimefanya mziki kwenye safari yangu ya mateso, watu wengi mnafahamu. Kutoka THT nime mtaani mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo najenga nyumba ya ndoto zangu. Nina watoto wawili, mtoto wangu wa kiume anaitwa Steve, wa kike anaitwa Maria, na watoto wangu wanasoma shule nzuri, nataka waishi maisha mazuri. Nimepita kwenye maisha magumu sana ambayo sifikiri watoto wangu wateseke, waje wapitie.
Waje wapite hivyo
Kwa hiyo najenga nyumba ya ndoto zangu, sitaki kwenda kushangaga hoteli au niende eti vacation Dubai.
Ndo kashangaa.
Nataka kujenga, ndio maana najenga hii nyumba ya ndoto zangu. Bwana Sudi, sikutishe.
Bwana, nyumba ndo eka nzima bwana.
Kaka.
Acha basi. Kwa hiyo ni hekalu lile kakangu.
Bwana.
Kama mimi nimekusikia vizuri kwa unazungumzia washirika wako ambao unafanya nao kazi Ziki.
Ndio.
Na wiki kadhaa nyuma tumekuwa tukiona, ama ni miezi kadhaa nyuma tumeona wasanii tofauti tofauti wameingia kwenye kupishana kidogo lugha na au Ziki.
Yeah.
Hivi ukiona watu kitu kama hicho kichwani akikujii kile kitu cha mwenzako akinyolewa naye tia maji.
Unajua vijana tuna maamuzi yetu. Nimekuwa kwenye hii game, nimefanya kazi na distribution nyingi sana. Distribution wangu wa mwisho alikuwa ni Slide Visual ambaye ni MX Carter. Na thanks to my MX Carter, namshukuru sana kwa sababu mimi kwenye kazi yote naamini misukosuko haikosi. Unaelewa eh? Changamoto hazikosi, lakini kila mwanadamu ana maslahi yake anavyoamua na anavyokubaliana na mteja wake na mfanyabiashara mwenzake.
Yeah.
Kwa mfano mimi ups and downs hazikosi hapa na pale, lakini pia siwezi kuacha kumshukuru mtu kama MX. Kwa nini nitamshukuru? Email yangu ya kwanza mwaka 2010 imefunguliwa na MX ambayo tunatumia mpaka leo. So sikuwa mzuri kwenye mambo ya social digital na digital platforms, mambo ya IT. One of the best director ambaye alikuwa ananidirect ni MX. Of course vitu vya hapa na pale kupishana kama vijana vinatokea, ndio challenge.
Maokoto.
Vinatokea, sio vitu vya kugombana sana, vinatokea.
Yes, yes.
Ila kuhusu haya masekeseke mengine ambayo unasikia Ziki, kila mtu anaweza akasemea la kwake, anaona mambo yamekubaliana.
Mimi biashara yangu na Ziki na namna ambavyo tumekubaliana, namna ambavyo tumefikia mwafaka.
Yes.
Na ningeshauri pia kwa wasanii wenzangu wengine wote ambao wananisikia. Hapa Tanzania siku hizi tuna maloya wazuri sana. Tuna watu wanafahamu hizi strategic vizuri sana, tuna wanasheria wazuri sana. Ningeomba kusisitiza pia kwa wasanii wenzangu wengine au hata wasanii wadogo wanaokuja, wajitahidi kuwa na wanasheria wazuri, wajitahidi kufanya makubaliano vizuri na watu wao karibu au kushirikisha watu wao karibu kabla hawajasaini mikataba. Ingependeza sana. Lakini pia na kuhusu malalamiko.